Kiswahili kwa haraka.
Kitabu cha Ruthu 1 mstari wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. 2. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. 3. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawe wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. 5. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo na mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. 6. Ndipo walipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwepo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi katika ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. 9. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Amina.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. 10.
Fikisha.
Wakamwambia,
Baba wa mbinguni, twalete neno lako Bwana liweze kufika kwetu kama mkate ulio hai. Ni asanti Bwana, maana ni wewe umeandaa hii kalamu na tushibisha. Kwa jina la Yesu twaomba na tukaamini. Praise the name of the Lord. Thank you Jesus. Thank you Father. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa ama kichwa ya ujumbe ni vumilia katika Bwana. Na hiyo sauti si ndio imekuwa hapa? Tuvumilie katika Bwana. Na hiyo ndio tu message ile Mungu amenipatia, kuvumilia katika Bwana. Kuvumilia in the Lord. Hallelujah. Biblia imesema in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. Ati wakati ule judges wanaitwa nini Kiswahili? Waamuzi walio rule, kukatokea famine katika mji wa Yuda, Bethlehem. Tuko pamoja? Kukatokea njaa isiyo ya kawaida. Famine ni kiagasi. Kiagasi cha kukosa chakula. Na mtu mmoja jina lake Elimeleki na mke wake Naomi waka decide waondoke mahali pale Bethlehem, Juda. Praise the name of the Lord. Kusudi wakajitafutie kuishi ama wakajitafutie maisha. Haleluya. Biblia inasema wakaondoka pamoja na watoto wao na wakafika mji wa kule, kulikuwa kunaitwa Shirosoma. Wakaelekea wapi?
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Wakafika nchi ya Moabu, wakafika huko. Praise the name of the Lord. Kuna mara mbili nishi, nitaongea mara mbili. Moja inaitwa Bethlehem Juda na ingine inaitwa Moabu. Hizi ni nishi tofauti. Praise the name of the Lord. Nishi Bethlehem inamaanisha house of the bread ama house of bread. Mwathani arogocwo. Moabu ilikuwa kitu kizito sana, maana huyu ili jina hili lionekane linaitwa Moabu. Si ni yule msichana mmoja wa Lutu alilala na baba yao akapata mtoto anayeitwa Moabu. Kwa hivyo huyu ni mtoto amelaaniwa. Kwa hivyo imagine hii familia ya Naomi ama ya Elimeleki imetoka in the house of the bread, imeelekea nchi ya laana. Are we getting? Hakuna kitu kibaya mteule kama huelewi kule unafaa kwenda. Hakuna kitu kibaya kama huelewi vile unafaa kufanya. Hakuna kitu kibaya kama huelewi the direction of the Lord. Biblia inasema kukatokea njaa wakati wa Ibrahimu na pia ikatokea wakati wa Isaka. Lakini Mungu akamwambia Isaka aelekee na asifike Misri, akae Gerari. Praise Jesus. Angalia, Mungu akadirect Isaka kule anafaa kwenda. Lakini hawa watu Elimeleki na mke wake Naomi wakatoka in the house of the bread, wakaelekea mahali pa laana. Na mahali pako na laana ni nini na nini inaonekana? Ni kifo. Haleluya. Na ndivyo mtu wa Mungu ilivyo vizuri zaidi. Kabla uchukue hatua yote, seek the face of the Lord. Kabla utoke mahali unataka kutoka kwa kazi, seek the face of the Lord. Hawa walienda peke yao. Si vibaya kuondoka, ni vyema, lakini ukiondoka, ondoka under the direction of the Lord. Haleluya. Walioongozwa na Bwana hawashindwi. Praise the name of the Lord. Lakini Naomi na mume wake walijiongoza, na walipojiongoza walitupa mwelekeo. Isaka hakujiongoza, aligojea mpango wa Bwana, na kaambiwa ni Bwana mahali afaa kukaa, mahali afaa kuenenda. Na alipofika pale, na ni wakati wa kiangazi, tunaelewana, ni wakati ulikuwa wa kiangazi, akapanda chakula akapata maradufu. Biblia inasema akapata 100 fold. Dhihirisho yake nini? Hata kama utaenenda mkiwa na Bwana na kiangazi kitokee, wewe sio wewe utajitetea, wala sio wewe utajisaidia, ni aliye juu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini maana Naomi amejipeleka peke yake, ameenda kisima akijui, na hakujua kule anaenda ni mahali pa kifo, ni mahali pa kupoteza, ni mahali pa kuangamia. Praise the name of the Lord. Igeri Bethlehem kutatokea kiangazi, gojea kwanza, gojea mpaka the direction of the Lord. Tell your neighbor, wait. Hallelujah. Maisha yako inaweza tokewa ni kiangazi aina fulani. Sometime Mungu ama baba yetu hutaka sisi tugoje. Hallelujah. Na wakati tunagojea, kitu ya kwanza neema inaisha. Ili ujue wakati wa Mungu umeisha, neema inaisha. Na ukiendelea kukaa sana utajionea. One time nilikaa Nyeri, nikaletewa unabii na mtumishi wa Mungu. Na huyo mama hakuwa ananijua, by the way, alikuja na akaniita kwa jina. Akaniambia, na hakuwa anakaa huko, alikuwa anakaa mbali sana. Akaniambia, Rachel, kule unakaa utoke. Na usipotoka Mungu atasababisha utoke. Na mimi nikashindwa, sasa nitarudi kwetu Nyahururu ama Nyeri ama nitaenda wapi? Na hapa siku za mwisho kumeanza kuwa kuzuri. Wewe sijui kama ushaona wakati Mungu amekupatia direction, shetani analeta mambo iwe mazuri. Haleluya. Mambo inakuwa mazuri. Reason, ule mama akaniambia, akakuja safari ya pili, akaniambia usipotoka hii nyumba Mungu atahakikisha kitu kitakutoa. Na yule alikuwa ameniacha kwake, wakati huo wa mwisho mwisho akaanza kunitumia pesa. Lakini for the 9 months hata sumuni. Lakini hapa nataka kutoka, ameanza kuwa na ile roho ya nini, ya msaada. Yule mama mtumishi wa Mungu akaniambia itabidi utoke.
Siku tatu, siku mbili nikakatalia huko. Hebu nikwambie, asubuhi moja kijana wa hiyo nyumba aliamuka akanitusi. Nikalia, nikalia, nikaita yule mama mtumishi wa Mungu, akaniambia, ambia Bwana asanti ni kutusiwa. Bwana asifiwe. Na nikachukua nguo that day. Kumbe malaika wa Bwana aliinuka akapita kwa kinywa cha mtu, akaniambia, na kwetu unafanyaga nini? Na hizo kama 2 weeks alikuwa ameniambia kama Reso atatoka hii nyumba hata sisi tutatoka. Lakini one time Bwana akahakikisha nitatoka. Na atatumia huyu tu anataka nikae kwao. Praise the name of the Lord. Listen, nilipochukua maguo na nikatoka, sikujua Bwana anafungua mlango wangu wa kukuja Nairobi, kule nitakuja kukutana na maisha yangu yote. Praise the name of the Lord. Sikujua kule nitakuja, kitu ya kwanza nikutane na mume wangu, ya pili nikutane na utumishi wangu, na ya tatu ni mahali pangu. Tell your neighbor, ngojea the direction of the Lord. Hata kabla ya kuweka kazi, wait the direction of the Lord. Hey. Hata kabla ya kwenda kununua plot, wait the direction of the Lord. Wakati nilitoka hapa, tulitoka Pipeline tuelekee Kamakis. Tulishikana na dada yangu, na wakati wa kule tulikuwa pale tulikuwa tunakaa, neema ilikuwa imeisha, lakini hatujui mwongozo. Nakumbuka kuna pasta alikuja kwetu na nikamwambia ama niende nikatafuta Kitengela. Akaniambia hapana, usiende Mombasa Road. Nikamwambia lakini niko na idea ya Kamakis. Akatuambia endeni Kamakis. Tulipoamka Shiro hakuwa kasi wakati huo. Tukaomba na yeye asubuhi, tukamwambia Bwana, tupeleke mahali nyumba yetu iko na mahali unataka tuende tukae. Tulipotoka hapa tukaelekea na Shiro, tulitolewa ni gari mahali hatujui ni wapi. Tukaanza kutafuta nyumba. Tukauliza mtu mmoja, kumbe ni mlevi. Yule mlevi kumbe ndiye Mungu ameingia. Mlevi alienda akifanyaga hivi kwa njia akituongelesha fani fani. Akatuambia twendeni nikawatafutie nyumba. Sisi tumefuata mlevi. Angalia believers wakifuata mlevi. Praise the name of the Lord. Akituoga tunasimama. Huyo mtu alitupeleka mpaka ile nyumba niko siku ya leo. Na kitu kile alituambia, kama hamtachukua hii nyumba hakuna mahali naenda kuwatafutia. Na hakuna nyumba ingine Kamakis. Tukaambia na Nasiro enough is enough. Tulipoita mwenye ile nyumba alifungua milango kwa haraka, karibuni na mlete vitu vyenu. For the last 4 years tuko katika hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Hebu niseme wateule, usifanye any mess ati unafanya mambo kiututho. Naomi na Emere, anaitwa nani? Elimeleki walisema maana Bethlehem kumetokea kiangazi, wacha tuende Moabu, na hawajui kule tunaenda ni kwa kifo. Can I tell you, can I say something? Yaweza kuwa ile kazi unafanya imetokea ni kiangazi na ulimsikia Bwana. Wait until Mungu akuongoze tena. Usifunge kazi hata kama ni last time senti imebaki. Hey. Hata kama ile nyumba umekaa iko na deni imepailo kabisa, worry not until you hear the direction of the Lord. Kiswahili Kikuyu kinasema irathimo cia Ngai itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Jina la Bwana litukuzwe. Na mwongozo wa Bwana si mwongozo wa mwanadamu. Naomi na Abimeleki walishikana wao wenyewe, maybe hawaku consult the Lord. Walipoenda kule kunaitwa Moabu, akapoteza kwanza yule alimpeleka. Mwathani agocwo. Kitu ya pili akapoteza vijana wake, akaachwa na watoto wa area ile.
Alipotaka kurudi kwa, ama kabla ya kurudi kwao, alisikia kule ametoka kumerudi mkate. Tell your neighbor, kabla ya kufanya hatua, fikiria, muombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu niwaambie, hakuna kitu kizuri kama wakati Bwana amekuonyesha. Kitu ya kwanza, hata kama nyumba iko na madeni, kama sio wakati wa Bwana, neema bado ya kukaa inakuwa pale. Hata kama kumeharibika namna gani, hata kama ni wapi, neema inakuwa pale. Lakini neema ikiisha, ondoka. Kama neema imeisha, ondoka. Neema yangu ilipoisha ya kukaa Nyeri, nilijisukumia. Nilipojisukumia, malaika aliingia kijana. Kijana kama Georgia Makiama. Akanivuruga amani yangu asubuhi moja. Nikatoka nikilia. Task your neighbor, neema imeisha. Bwana ni rogosho. Hata kama maisha imeharibika, tulia huko, wacha kuondoka. Wacha kuachilia familia yako. Wacha kusema iboma ndikenjerwo mbui gũkũ, ni ukenjerwo kuo. Praise the name of the Lord. Haya. Ngojea mahali pale. Mvua itaingia. Bethlehem Judah mean the house of the bread. The house of the bread. Can we clap for Jesus? Na wakati mwingine Bethlehem hutokea kiangazi. Wakati mwingine kwenu kiangazi hutokea. Na kiangazi hutokea maisha ya kila mmoja. Ikitokea siku run away, ikitokea ni kugojea sauti ya Bwana. Ikitokea ni kugojea the direction of the Lord. Mwathani. Kiangazi kikitokea, si kukimbia, si kuashiria nyumba yako, si kuashiria kazi yako, ni kugojea sauti ya Bwana. Ni kugojea mwongozo wa Bwana. Ni kugojea kule Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Si kukimbia hali, gojea hali Bwana itatue. Gojea Bwana itatue. Lakini kama neema imeisha, imeisha. Neema ya maziwa ikiisha, wacha iishe. Tuje hau ũgĩthukumĩrĩria na iria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neema ya kitu kama imeisha, imeisha. Lakini kitu ya kwanza, gojea the direction of the Lord. Yeah. Gojea direction of the Lord. Soma hapo 4.
Nao wakaoa wake katika wanawe wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. 5 Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Praise God. Jina la Bwana litukuzwe. Walipoenda kule kunaitwa wapi? Moabu. Hawa vijana wawili wakakuwa na wakaoa. Tuko pamoja? Imagine wanaoa nishi ya laana. Kwingine mnaenda hata manyumba ingine ni ya laana. Ploti zingine muko ni za laana. Ya kare nyina magidira hujiria. Nyama dadangu nisikie. Mahali pengine mnakaa ni palaana. Haya, area mnakaa zingine ni za laana. Unajua kuna mahali unaweza kaa hata usifanikiwe hata kidogo. Mnajua kuna watu mnaweza kaa eda na wao maisha yako isabaratike. Show me your friend, I will tell you what kind of person you are. If you walk with a billionaire, you will be a billionaire. Kama utaondoka kwa manabii, utakuwa na nabii. Biblia inasema ya kwamba Sauli alipomwagiliwa mafuta, yeye hakuwa nabii, lakini alimwagiliwa na nani? Na Samueli. Samueli alikuwa nani? Nabii. Biblia inasema alipo immediately kumwagiliwa, Akakutana na kikundi cha manabii. Sauli akaanza kutoa unabii. Divine connection. Divine connection. May God connect you with the right place. May God connect you with the right destination. May God connect you with the right place, with the right people, with the right member, with the right church, and also with the right pastor. Hallelujah. Mwathani arogocwo. May God connect you. Watu walio na maono. Ai. Angalia, malaika alipotokea Mary akamwambia utapata mwana na huyu mwana atakuwa mwokozi. Na akamwambia Elizabeti, mtu wa nyumba yenu hajakuwa na mtoto for a long time, lakini sasa ako na miezi 6. Bwana, Biblia inasema ya kwamba akachukua safari akaelekea kwa Elizabeti. Alipofika hivi, kama sisa Shiro, alipofika hivi, Shiro do quick quick. Angalia, huyu ni Elizabeti. Onakorwo niwe munini kũngĩra. Praise the name of the Lord. Yeye ndio Elizabeti. Nataka kuoneshana watu kuunganishwa. Haleluya. Kuna mtu unaweza kuunganishwa, mambo itendeke kwa maisha yako. Kuna mtu unaweza kujiunganisha na yeye, mambo itendeke. Bwana akamwambia Elizabeti ako mwezi wa 6. Hajawahi pata mtoto, lakini ni mwezi wa ngapi? Amebakisha miezi 3. Nawe ni prophesy, wale wako kwa right ya Bwana, only 3 months remaining, mambo yatendeke. Only 3 months remaining, makubwa yatendeke. Only 3 months remaining, Jehova ajidhihirishe. Only 3 months remaining, hiyo business ifunguke. Only 3 months remaining, mtoto aonekane. Can we clap for Jesus? I wish kama mimi ni wewe, ningeelewa niko mwezi wa 9, 6. I wish kama mimi ni wewe, nikielewa after 9 months kuna kitu kinatendeka. Mary akaambiwa ni malaika, enda kwa ndugu yako Elizabeth. Kwa nini hakuambiwa ende kwa Kamau? Kwani unafikiria Elizabeth ndio tu alikuwa tasa? Si walikuwa wengi? Lakini malaika akampe the direction. I have come to say, wale hamuna mwelekeo, God is giving you the direction. Wale hamuna kule mna idea, God is giving you the idea. Wale hamuna mtu atakayewaongoza, God is giving you the destiny connector. Biblia inasema walipokutana, kuja slow, walipokutana wakakumbatiana hivi, tukatoto ka huyu na kale kako ndani yangu, tukaanza kuinuka. Hey! Hallelujah! May God connect you na mtu aliye maono kama wewe, mtu aliye na maono kama yako, mtu aliye na vision kama zako, mtu ako na maono ya Bwana, mtu ako na haja ya Bwana. May God connect you with Elizabeth. May God connect you with Mary. May God connect you. Wangu na wale wanaenda kuzaa, sio wale mapooza, sio wale wamekataa, lakini wale ambao watazaa after 3 months. No mieri 3 ĩtigarĩte. Only 3 months. Can you look to your neighbor? Neighbor. Neighbor. Jiandae. Ni nani mnaendaga na yeye? Wengine mnaenda na wao ni wale wa kutoa mimba, ni wale wa kuangalia wanaziflash haraka.
idea kwa kiama wanakatoa. Praise the name of the Lord. Fuja marafiki wa kitambo. Fuja marafiki wasio na maana. Fuja marafiki wa kuongoza. Weka wao X. Patana na Elizabeth. Patana na Elizabeth. May God connect you with Elizabeth. May God connect you with Mary. May God connect you with the angel of Mary. May God connect you with the people with vision, with the people with the idea, the people will serve the Lord. Hallelujah. Keti dadangu. Pigia yeye makofi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naomi alipoteza. Wengine hata mumepoteza, si Mungu ako na shida na nyinyi. Ni marafiki. Ni area. Ni kukosa mwelekeo. Aya, cancel. Can you cancel some friends? Hallelujah. Na peke yake. Can you cancel the friends? The old friends. Praise the name of the Lord. Cancel. Hallelujah. Cancel some friends. Hata some relative, we really cancel them. Hallelujah. Ni wakati wa kuconnectiwa the best place you are supposed to face it. Maybe neema imeisha, lakini Bwana angalia, wakati wa Elijah mkate ukaisha, lakini Bwana akamwambia nimefungua kisima mahali fulani, enda ukakae hapo. No, kisima kilipokauka akamwelekeza kwa mwanamke, mwanamke Mshunamite. Turn your direction now. Turn your direction now. Turn your direction. Your book is angalia, kisima yako ile umetegemea for a long time imekauka. Na kisha kauka kuna mwelekeo. Kwa Shunamite bado kuko. Kwa mwanamke wa Sarefathi, wa Shunamite wa Sarefathi. God will connect you na watu watashuka maono yako. Hear the voice of the Lord. Mungu atakuconnect na mtu atasimamisha biashara yako. Mungu atatuconnect na watu watamaanisha hii kanisa. Bwana ataleta watu ambao watasongesha maono kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kusemalizia, Mika, kuna maandiko in the book of Judges inasema mtu aliyeitwa Mika. Mika akapata na kuhani a Levite, na kamsihi akuje kwake wakaage na yeye. Na yule Levite
Mstari wa 18. Nao hapo walipoingia ndani ya nyumba ya Mika na kuileta hiyo sanamu ya kuchonga na hiyo naivera na kile kinyago na hiyo sanamu ya kusubu, huyo kuhani akawauliza, je, mwafanya nini ninyi? Wao wakamwambia, nyamaza wewe, weka mkono wake kinywani mwako, uende pamoja nasi, uwe kwetu baba tena kuhani. Je, ni vema kwako kuwa kuhani kwa ajili ya nyumba ya mtu mmoja au kuwa kuhani kwa ajili ya kabila la jamaa katika Israeli?
Hapo tu, hapo tu. Na ukiendelea hapo mbele uangalie Mika pale alisema, sasa mambo yangu itaniendea vizuri. Praise the name of the Lord. Sasa mambo yangu itaniendea mzuri. Hawa watu waliambia kuhani ati enenda pamoja nasi ili kwetu uwe baba na uwe nani? Uwe kwetu baba na uwe kuhani. Na ukiendelea kuna mahali na sio sijui kama amepata pale, Biblia inasema na sasa mambo yangu itakuwa mazuri kwa sababu nimepata kuhani. Mambo yangu itaniendea vizuri kwa maana nimepata atakaye niongoza. Naomi kile kiliharibika, hawakuwa na kuhani, hawakuwa na yule mtu atasema kwa ajili ya wao. Mika akasema mambo yangu itakuwa mazuri kwa sababu sasa nimepata kuhani. Oh yeah. Praise the name of the Lord. Sijui kama kuna mtu amepata. Yule atapata atatuambia. Listen. 17 17:30. The 17 13.
Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Ansa 10 hapo. Bio bio.
Mstari wa 10. Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Hilimu akawa kwake kama mwanawe mmojawapo. 12. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hilimu, naye akawa kuhani wake. Akakaa nyumbani mwake Mika. 13. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu.
Haleluya. Sikiliza, Mika wamekutana na mtu tena ni ya Levite, kama vile mchungaji rafiki yangu amekuja. Wamekutana naye huyu mhubiri, wamekutana na kuhani. Mika akamwambia, kuja ukaage kwangu na mimi nita provide vitu vitatu. Mtikireria na mundore. Mika akasema nita provide vitu vitatu. Kila mwaka nitatoa 10%. Na kitu kingine kuhani nitakuwa ninakufanyia, nitatoa mavazi. Na ya tatu nitatoa chakula. Na by the way, church, kile kinahitajikana kwa wahubiri ni vitu vitatu tu. Hata sio shaba, ni chakula, mavazi na 10%. Ukipata hizi mambo imekuendea vizuri. Mika akamwambia, kubali twende ukakaage kwangu. Penina, imagine Mika anasema, kubali twende tukaage kwangu, nami mwaka kwa mwaka nitakuwa nakupatia mavazi, nitakupatia chakula na nitapatia na 10%. Na mimi na huyu wakati huyu kuhani alisikia, si ndio mambo inasumbua wahubiri? Yeah. Si ndio inawasumbuaga? Lakini Mika akasema nitakuwa na provide. Levite akakubali. Ona ningikiona mushirika ũrĩkĩnjĩka ũguo rĩ, ndiaikena. Wacha nijitetee. Si ni hivyo wateule? Praise the name of the Lord. 10% chakula na mavazi. Na asishoke hata kiona ni mko na mavazi ya aina gani. Hata kama niko na ya bei anaongeza. Hebu nikwambie, si upande wangu utaniendea vizuri, ni upande wako. Mika alisema, sasa najua mambo yangu itakuwa mazuri. Kwa sababu Levite ameingia kwangu. Kwa sababu kuhani ameingia kwangu. Let me tell you, may God connect you kwa wale watu watatuma maisha yako yawe mazuri. Mungu akuconnect na yule kuhani atalete faida. Kaigitaraiguika kithomo. Mungu akuconnect na yule atakusogesha mbele. Mungu akuconnect na yule ataleta imani kwako. Mungu akusogeshe katika mtu yule ataneno maneno na inatokea. Hey! Elisha akasema mahali hapa hapatalete kifo tena. May God connect you na wale wataleta uhai kwa maisha yako, sio wale wanaleta vifo. Aya. May God connect you na wale watakuinua, na wale watakupeleka until to the other glory. Mika akajua maisha yangu inainuka kwa sababu niko na kuhani. Ask your neighbor, kuhani wako uko na kuhani? Mwaya gucokia niki? Na kuhani ni vitu vitatu tu, Shiro. 10% si ni maandiko, na chakula na mavazi.
Nani alitoa chakula lini juzi? Bwana akubariki. Kama wewe ufanyagi hivi, una kuhani. Unafanya kuhani kama badia. Eh? Na yeye ni badia. Ule Mungu imeniugai guo. Si ninataka kuwasaidia. Kama wewe si badia na kama wewe uko na true kuhani, vitu ni ngapi? Chakula, mavazi na tithe. Toboa. Kama wewe hutoi hizi vitu vitatu, tia utuhenia. Pastor wangu anaitwa Mary Immaculate. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa mtu anataka vitu vitatu. Shiro, kama mimi ni kuhani wako, vitu ngapi? George, kuhani wako anataka vitu ngapi? Kama ade, kuhani wako ni vitu ngapi? Hebu nione ule mwaminifu kwa hizo. Angalia. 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 My name is Grace. I love the Lord. My pastor is Otieno. Pastor Rachel. Pastor Apostle Muriithi. Don't lie. Kuhani anataka vitu vitatu. Mavazi. Kama mavazi, chakula na tithe. Kama umetoa hivyo, jina lako liendelee kudumu kwa kitabu cha uzima. Na kama hutoi, badilika. Badilika. Kama hutoi hizi vitu vitatu, tiga kurora thimu, murarora thimu niki? Na ndikwenda mundu arora thimu ni andore. Kama hutoi mavazi, tithe na chakula, ndũrĩ mũhunjia, ndũrĩ no ndũrĩ pastor, ndũrĩ na pastor. Wewe ni badia. Nĩtũgũcenjia. Hallelujah, excellent. Nĩtũgwĩka atĩa? Imagine nipe Biblia kama hii. Wednesday unapita hapa tunakuja kwa Pastor Resho. Pastor wangu. Pastor gani? You are lying. Te wangu kia nguvu. Praise the name of the Lord. Wako wapi? Hallelujah. Vitu vitatu kama hutoagi, you are lying. Mika akasema mambo yangu itaenda mzuri kama kuhani amekubali, na mimi nitakuwa napeana vitu vitatu tu. Eunice ni vitu vitatu. Wengine mnalia kwa manyumba yenu, si kwa sababu maombi yenu haijibiwi. Vitu vitatu mlisahau. Kaiye Penina, promotion iko, lakini vitu ni ngapi zinatakikana? Wengine kasirisha mama wa ilimo, vitu ni ngapi? Wehoire wihingire thikũ mũgwanja, thikũ 10, no kũhĩnja ũrahĩnja. Vitu ni ngapi? Ukizitoa hizi, ngoja afya. Biblia inasema nami Bwana nitawapatia afya. George, tunataka ukisiku next year usitochee huu mlango. Tuguthukumage. Are we together? Vitu ni vitatu kamande. Vitu ni vitatu. Tithe. Hebu angalia huyo mwingine tithe. Na nini ingine? Na by the way, mkitoa hizi, mzigo wa kuwaombea utaisha. Mungu atakuwa anaangalia, Siro ametoa chakula, ametoa mavazi na tena tithe, atendewe kwa haraka. Nyinyi ndiye mmeweka jamu ya maombi. Mpaka tunawaprofesia this is what the Lord is saying. Mpaka unasema nina doubt. Vitu tatu zilionekana wapi? Baadhi vitu vitatu. Mpaka tunakuambia vile Bwana anataka kufanya kwa maisha yako. You will be a millionaire. Mpaka unatuma nisiunkishwa hivi.
Muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ni vitatu peke yake. Na hata ukitoa hizi vitu vitatu, sisi ni kusema neno wasugu wapende huyu aende ng'ambo, akakaage huko atutumie msaada. Vitu ni vitatu peke yake. Nani anasikia tachange? Asifiwe. Kuna wakati wa mama fulani hapa kanisani walisimama kwa njia ya ajabu 2018. Na mama fulani akakuja akaniambia, kutoka mchungaji nianze kuleta vitu kwako. Kitu ya kwanza mzee wangu hunipatia pesa za shopping. Walipofuga ameanza alirudishwa pale pale tu. Are we together? Vitu ni vitatu, Gloria. Na Mungu ha-understand vile unasema sina. Kama una, hata kwa Mungu sina. Hata Mungu anajua vizuri sina. Niko naso, lakini kwa sababu huna, hata mimi sina. Simama kwa miguu yako. Vitu ni mingapi? Mimi nimekuja kuunganisha watu na roho ya Baba. Mika, hii tribe ikasema ati mambo yetu kuja uwe baba kwetu. Na baba si lazima tu provide na baba. Inua mikono yako nikuombee. Inua, inua juu. Nataka umwambie Bwana tusaidie. Nisaidie, nataka kusimamisha vitu vitatu kutoka leo. Sema na Bwana kwa sauti, fungua kinywa kama dakika moja. Fungua, fungua, fungua. By the way, ni kurepent, unafaa kurepent. Usione kama unasaidia sana makuhani, hapana. Vitu vitatu ndio vinahitajikana. Not many things but three things ambao Mungu anataka. Mungu anataka, Mungu anataka. Only three things Mungu anayetaka katika jina la Yesu. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jehovah Redeemer. Thank you King of Glory kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Jehovah katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Inua mikono yako nikuombee na tuaminie katika mmoja. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru wewe ishiye milele kwa sababu utatenda mema Bwana, na umetuambia tuelewe the direction Mungu, na umetunenea juu ya divine connection, na tena ukatunenea juu ya vitu vitatu vinahitajikana ili uwe baba kwetu na ili mambo yetu yawe mazuri. Si maombi mengi inahitajikana, sio Bwana kufuga kwingi kunahitajikana. Bwana, kile kinahitajikana ni vitu vitatu peke yake kutoka kwa watu hawa Bwana. Si vitu, si maneno ya kinabii, si maneno ya huko nje Bwana, ni vitu vitatu Jehova, ili maisha yetu iwe mazuri. Na I prophesy, my God and my Father, to this generation, dear Father, watapata hizi vitu vitatu, watasimama na hizi vitu vitatu, watasimama kusifanya Bwana, watahusika kwa 10%, watahusika kwa chakula, watahusika kwa mavazi Bwana wa mbinguni na nchi, nao mambo yao itawaendea vizuri. Na hata kutoka leo Bwana, yeyote atasikia hili neno, mambo yake yakabadilike. Nimeinua Roho wako Mtakatifu akasaidia wana wako, akasaidia watu wako. Nimewaombea uzuri juu yao wale hawana kazi Bwana, wakifuata haya mambo matatu, wema utatendeka juu yao, uzuri utawatendekea Bwana katika jina la Yesu. Lord, I give you praise, I give you the honor. Wanapotoka hapa nimewabarikisha kusema Bwana utatembea na wao kwa jina la Yesu. Tumeomba na hata tukaamini. Waganisha makofi yako.